Sasa naomba kutoka kwenu ndugu zangu Waislamu wa kike na wa kiume, naomba msaada kutoka kwenu, munisaidie angalau na mimi nipate makazi mazuri. Kama mnavyoiona nyumba yenyewe ndio hiyo, iko wazi. Usiku unapoingia pia kuna uoga. Twaomba msaada kutoka kwenu, na naombea Mungu Allah awape uwezo mnapopata message hii inshallah. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awape na uwezo inshallah.
Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwaiki wathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kugundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima huwaiki wathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani, watatulie magumu uyanyoshe awe sawa, afya zilotimamu ya Ilahi wapendwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima.
Ndo wale wakasema kwamba wakarekodi juano wana rekodi kitu gani hivi sasa? Ona kama hivi rekodi mzuri. Ah, mimi ndo sasa bana bana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni, niko sehemu ya Kiembeni kwenye nyumba ya mwalimu wa madrasa, nyumba inayosikitisha, mwalimu ambaye kwamba amesimama kutaka kufikisha neno la Allah tabaraka wa taala, lakini hali ya maisha upande wake imekuwa yenye kumtatiza mpaka kumkosesha wasaa wa yeye kuweza kufikisha neno la Allah tabaraka wa taala. Ustadhi kama huyu ana mke na ustadhi kama huyu ana watoto 8, na baadhi ya watoto wake ni hao walioko kwenye video ambao kwamba wako pamoja na mama yao. Wamesimama wao kwenye kuomba Kwa wafadhili na wahisani kwenye kuwasimamia kujengewa nyumba ili na wao wapate kusitirika. Leo mimi nimekuja hapa Sheikh Muhammad Abdi Obo, CEO wa Al-Yatim Project Group, walillahi alhamdu, kuja kufikisha amana ya mawe na amana ya kokoto, ambao kwamba amana kama hii imeweza kusimamiwa na ndugu zetu wapenda kheri kwenye kuanzisha katika jambo la kheri, kwenye kumnusuru mwalimu wa madrasa, kwenye kumnusuru mke wa mwalimu wa madrasa, kwenye kuwanusuru watoto wa mwalimu wa madrasa. Hili ni jambo la kheri. Kwa chochote mtu alichonacho basi achangie. Wenzetu hawa wamejikusanya kwa kile walichonacho kutaka kusaidia, na sisi wengineo tumsaidie kwa kila mmoja ambapo kwamba atakachojaliwa kwa miezi mitukufu hii. Leo sasa hivi tuko kwenye mwezi wa Rajab, na mwezi wa Rajab ni miongoni wa miezi ya Ashhurul Hurum, ni miezi ambayo kwamba mitukufu ambayo kwamba imetajwa katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani na Allah Tabaraka wa Taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kuipambanua na kuifafanua. Ombi letu kwenu nyinyi ndugu zetu wameanza kwa msingi wa jambo la kheri kama hili, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kwa jambo la kheri kama hili watu washindane, kwa kila mmoja alicho nacho aweze kuchangia, ikiwa ni pesa ya mawe, ikiwa ni pesa ya simiti, ikiwa ni pesa ya mchanga, mpaka tujalie kwa taufiki ya Mungu ustadhi kama huyu aweze kupata maskani na aweze kupata umakinifu. Mpaka alipotoa video, hali ni nzito na hali ni ngumu, na nyoteni Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awahifadhi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.